Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba mchezaji Sarr ambaye ni raia wa Senegal mwenye umri wa miaka 26 amesha saini katika klabu ya Simba kwa muda wa miaka miwili akitokea katika klabu ya US Monastir ya nchini Tunisia. Na ni kwamba kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba huyu ni kiungo mkabaji, na kutokana na picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ambazo zikimuonyesha mchezaji huyu ambaye alikuwa anakicheza katika huko Tunisia katika klabu ya US Monastir, na akionekana kwamba akimkaba Cristiano Ronaldo, na Cristiano Ronaldo alionekana kama akimvuta shati, na inasadikika au inafahamika kwamba kupitia CV yake ambayo iliyopo ni kwamba Sarr amekuwa na wakati mzuri sana katika klabu yake ambayo aliyoitoka, na ndicho kilichosukuma Simba Sport Club kwenda kumvuta nyota huyo kwa ajili ya kuimarisha au kuweka nguvu katika sehemu ya kiungo mkabaji, na ili kuwezesha timu kuwa imara zaidi kutokana na baada ya muda kidogo imeonekana Simba kidogo haikuwa sawa, yani haikuwa na performance nzuri sana katika misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo Simba wameona wakati huu ni muda ambao wa kwenda kushusha vyuma ili kuimarisha au kuweka nguvu zaidi katika timu ili kurudisha himaya yao ambayo walikuwa nayo hapo awali. Na Sarr ifahamike kwamba kama nilivyokutanguliza kukwambia awali kwamba amekuwa na wakati mzuri sana kipindi anakicheza katika klabu yake ya US Monastir ya nchini Tunisia, na ni kwamba Sarr huyu raia wa Senegal amekuwa ni mchezaji ambaye ni mchezaji mwenye CV nzuri katika vilabu ambavyo ameshavicheza au ameshavichezea. Ni kwamba amekuwa na performance nzuri kiukweli, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya mwisho katika klabu yake ambayo ameicheza, kuna muda timu ilikuwa inashindwa kutengeneza nafasi au kuweza kupanda, lakini Sarr alionekana kuibadilisha timu wakati timu inakuwa imezidiwa, yeye anatumia uwezo wake binafsi, yani uwezo wa kujitegemea ili kuhakikisha wachezaji wenzake wanarudi katika performance ile ambayo inahitajika. Yani ukiachana na maelekezo ya mwalimu, lakini Sarr kuna kitu ambacho cha ziada anacho katika uchezaji wake, na hata kama umeshawahi kufuatilia mechi ambazo amecheza katika klabu yake au klabu zake ambazo amezicheza, baadhi ya mechi kama ushawahi kushuhudia zote, angalia kuna muda timu inakuwa haipo vizuri, lakini Sarr anakuwa na morali, yani anakuwa na hata akipata mpira unaona kabisa hana pressure ile ya mpira, hata kama timu imefungwa anatulia, kuta timu inapandishiwa mashambulizi, lakini unakuta yeye anapoza yale mashambulizi na kuhakikisha kwamba wachezaji wenzake wanarudi katika fomu. Ni kitu ambacho ni CV moja ambayo nadhani ndio iliwasukuma sana Simba katika swala zima la kumsajili, kutokana na kuwa na uwezo binafsi, ukiachana na ule uwezo wa kuelekezwa na kocha kwamba ukipata mpira mpe pasi mtu fulani, au ukiona mtu fulani hana adui mpe huyo huyo mpira. Lakini kuna maelekezo ambayo binafsi ambayo anafanya yeye Sarr kama Sarr, na hayo maamuzi yake binafsi si kitu ambacho kibaya. Mara nyingi sana maamuzi binafsi yanakuwa mazuri endapo yanakuwa yanaleta matunda au yanaleta mafanikio katika timu ambapo inavyokuwa inahitaji matokeo. Kwa hiyo kwa Sarr, kwa maamuzi yake binafsi ambayo ameonekana kuyafanya, mengi yameonekana kuzaa matunda. Ndicho kitu ambacho kilichomtofautisha Sarr na wachezaji wengine. Sasa mwanafamilia, kama ni mara ya kwanza kufuatilia channel yetu ya Michezo Online TV, basi usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, na pia usisahau kuweka maoni yako hapo chini kuhusiana na swala zima la usajili unaoendelea hivi sasa Tanzania bara, na pia.